Makato yote yote ni shilingi 267 tu kutoka 800. Na hii tulishaitoa maelekezo vyama vya ushirika vyote, makato kwa mkulima isizidi shilingi 269. Nyie hapa ni 267. Tulishatoa maelekezo. Tumbaku wanafanya hilo, chai wanafanya hayo, korosho wanafanya hayo, pamba wanafanya hiyo. Nyie ndio mlikuwa mnachukua hela nyingi za mkulima, na kuanzia leo, kuanzia msimu ujao ni shilingi 267 tu. Sasa kwa kuwa tumeshafanya maamuzi, makato yote 47 tumeyaondoa, yanabaki matano tu, nayo ni haya yafuatayo:
Kuendeleza zao,
TACRI, kwa maana ya wale watafiti, maeneo mengine huko Kiliguru, wapi wapi, na huku ni TACRI, ndio chombo cha utafiti cha kahawa. Hiki tunakipa shilingi 100. Na kwenye eneo hili kwenye utafiti kuna eneo la utafiti wenyewe, lakini pia kufuatilia kwenye mashamba uzalishaji na uzalishaji wa miche shilingi 100. Hii ni nyingi kulinganisha na tafiti nyingine, lakini tumeona jukumu lenu. After all, TACRI sio chombo cha serikali. Mawe kwenda pale Bukoba vijijini kuona shughuli zao, kazi mzuri wanafanya. Na TACRI zote nimeenda Mbozi, nimeenda Mbinga, nimeenda pia Tarime TACRI, nimeona kazi zao mzuri. Tunawapa shilingi 100 ya kila kilo
kuendeleza zao
kwa ajili ya kuendeleza zao, na yale maelezo yote ya waziri yafanyiwe kazi. Nataka tuone miche inakwenda kwa mkulima, na hii Mheshimiwa Waziri atakuja kuitolea maelezo. Nyie TACRI, nyie tukiwapa 100 100 kwa msimu, zidisha mara 1000 mara tani 50,000, bilioni ngapi? Bilioni 5.
yaani
Bilioni 5 zinawatosha kabisa TACRI.
na kuendeleza zao
Kuna TACRI ngapi mkoa wa Kagera? Tuna branch ngapi za TACRI mkoa wa Kagera? Eh? Moja tu. Ile iliyoko Bukoba vijijini, eh? Karagwe hatuna TACRI, eh? Haya, nyie Maruku bilioni 5 kwa msimu. Alafu mwache kuleta miche. Bilioni 5 msimu mmoja, misimu miwili bilioni 10. Tunataka miche tuone. Na mfanye utafiti kweli. Bodi tena simamia bodi. Uendelezaji wa zao lazima ufanyike. Sesi ya halmashauri ni ya pili. Hii haina shida, shilingi 36. Sasa AMCOS na chama kikuu, nani ana majukumu makubwa kati ya haya niliyoyaeleza haya? Nauliza tena, AMCOS na union ile kubwa, nani ana majukumu makubwa kati ya majukumu niliyotoa hapa? Sasa AMCOS ndio atapata shilingi 70, union chama kikuu shilingi 30. Jumla tunawapa shilingi 100. AMCOS peke yake mtakusanya bilioni 3.5 kwa msimu. Zinatosha kabisa kusimamia AMCOS zenu. Msimu mmoja AMCOS tu mnapata bilioni 3.5. Union tunawapa kwenye msimu bilioni 1 na milioni 500. Hebu angalia shughuli zenu. Tunawapa bilioni 1 kwa msimu mmoja. Kwa utaratibu wa sasa, mkulima Majaliwa atachukua kahawa yake, atapeleka AMCOS kwenye gara yao, anasubiri malipo. Huyo wa kupakia na kupakua wapi? Kama analeta na gari, alipakia mwenyewe nyumbani, anajua kushusha mwenyewe kuweka kwenye gari lake. Tozo ya utafiti hii inabaki.
kuendeleza.
Lazima pawe na mwendelezo. Kwa hiyo watu wa utafiti ile inabaki. Shilingi ngapi tutajua, tutakuja kuelezana. Mnalipa gharama ya mfumo wa mkulima. Mkulima na mfumo gani unaolipiwa?
KCU wenyewe wametoa, hawatozi kitu, lakini KDCU mnatoza shilingi 20. Mfumo wa mkulima. KDCU nyie, mfumo wa mkulima huo ni upi? Mnamkata kila mkulima shilingi 20 kwa mfumo wake. Yeye ana mfumo gani mkulima wenu? Hiyo haipo hiyo. Gharama za vibarua wa msimu haina maelezo sahihi. KCU hawana, nyie huku mmeweka KDCU gharama za vibarua wa msimu.
Kazi ya chama kikuu hiyo hainihusu.
Kibarua wa msimu. KDCU kibarua wa msimu yupi? Hii hamna kitu hapa. Gharama za kibali cha kuuza kahawa safi nje ya nchi, hiyo ni ya mfanyabiashara anapeleka biashara huko nje ya nchi, sio mkulima. Mkulima unapeleka lini nje ya nchi? Mkulima unapeleka Uingereza kahawa yako? Wakulima mnapeleka Uingereza nyie mpaka unalipia huko? Chama kikuu mnamkata mkulima. Nyie chama kikuu nyie mnatoa vibali vya kupeleka nje nyie. Vibali si unatoa na bodi. Gharama ya sampuli. Sampuli vipi?
Yani zile wanapeleka hiyo kazi
Zile kushakoboa koboa zile. Hii niliwahi kuuliza siku moja, naambiwa mlipokuwa mnaenda mnadani Moshi mnapeleka sampuli. Zinakuwaje? Uzito gani? Kumbe sampuli kuna viglasi hivyo wamejaza jaza kidogo. Alafu vinayo kwenye briefcase anaenda nalo kama mzigo wa kawaida. Mkulima anakatwa shilingi 2 na senti 51 kila kilo moja kwa ajili ya kubeba briefcase tu. Imepakia glasi vichupa vya sampuli kwenda Moshi. Kwa hiyo kubeba ile briefcase tu mkulima huko anakatwa shilingi 2 na senti 51. Hii ni sahihi kweli? Nyie wana ushirika mnataka ushirika uendelee kweli? Sampuli unaweka kwenye glasi kama hii. Sampuli zako ziko 5. Umeweka kwenye briefcase yako. Kuibeba hii unawakata wakulima wote shilingi 2 na senti 51 kwa sababu ya kubeba briefcase. Huku umechukua posho zetu.
nimechukua shilingi
Haiwezekani. Haiwezekani.